Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa na wasalimu katika jina la Yesu. Bila shaka hamjambo. Nimefurahi sana kuwaona. Mungu ni mwema. Kwa kweli ametulinda mpaka tumeonana tena. Sio jambo la kawaida. Naomba mpokee salamu zangu kutoka kwa mke wangu, anawasalimia sana. Kama alivyosema Dr. Maboko, aliwahi kufika nyumbani akapafahamu, tukafurahi kweli. Hatukutegemea kabisa, tulijisikia vizuri. Na kwa sababu hiyo mke wangu akaniambia, jamani, naomba sasa uwasalimie sana watu wa Mbeya. Anamsubiri tu rafiki yake mama mchungaji aende. Bwana asifiwe. Ili mfahamiane pia wa mama wachungaji, mtiane moyo. Namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kurudi tena hapa. Ni neema ya Mungu kwenda mahali alafu urudi. Unaweza ukaenda alafu usirudi tena. Sasa mimi Mungu amenipendelea kweli kwenye hii madhabahu, kwamba nimekuja alafu nimekuja tena. Unajua hata mimi huwa naalikaga watu alafu siwaaliki tena. Kwa hiyo mimi najua huo mchezo upo. Na mimi huwa najipanga kisaikolojia kwamba nikienda mahali nisipoitwa basi. Lakini nashukuru Mungu nimependelewa, nimeitwa tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba kwa kweli namwamini Mungu kwamba hii ni wiki ya baraka, na siamini kwamba ukija kwenye hii semina utakuwa umepoteza muda, utakuwa na vitu vingi vya kujifunza. Na mimi nakuahidi tu kwamba Bwana ni mwaminifu sana, hata kuacha ubaki hivyo hivyo baada ya semina. Kuna vitu vingi utajifunza. Roho Mtakatifu ni miongoni mwa masomo ambayo huwa ni magumu kufundisha. Hayanaga mvuto sana. Ile kukuambia utabarikiwa, utafanikiwa, utafanyaje? Kwanza hili somo sio theory, ni practical. Kwa maana kwamba ukishafundishwa unahitaji ujazwe na uonekane umejazwa. Tofauti na kwamba unafundisha tu unaenda nyumbani. Sasa ukitaka hii itokee, kwa sababu ni practical, lazima unifuatishe vizuri kwenye masomo nitakayofundisha. Na kama we ni mmoja kati ya masugu wasiojazwa, ukinifuatilia vizuri utajazwa tu. Kabisa, naamini. Kwa sababu watu wengi hawajazwi pia kwa sababu hawana ufahamu mkubwa kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ujumbe wetu ambao tutakuwa nao na ambao mtumishi wa Mungu mchungaji aliniambia kwamba angetamani tujifunze, utakuwa ni ujumbe wa somo la Roho Mtakatifu. Ujumbe wa somo la Roho Mtakatifu. Na kwa sababu nimepata muda wa kutosha kwamba ninaanza leo mpaka siku ya Jumapili, nitapita maeneo mengi sana yanayomhusu Roho Mtakatifu, ambayo mengine hata huenda hujawahi kujifunza kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa, hebu twende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Utajifunza vitu vikubwa sana kwa huyu Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuanza tu leo, nitataka tumwangalie Roho Mtakatifu kwenye Agano la Kale. Leo sitazungumza Agano Jipya, Agano la Kale tu kwanza. Kwa sababu lazima tujue tulikotoka. Tujue huyu Roho alianzia wapi. Halafu tuje kwenye Agano Jipya. Kuna tofauti kidogo ya Agano la Kale na Agano Jipya, lakini lazima tuangalie wenzetu ilikuwaje. Kwa hiyo tutamwangalia Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuanza tu, nataka tu kwanza tujue huyu Roho Mtakatifu ni nani. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Hatuwezi kujifunza habari za Roho Mtakatifu kama kwamba yeye ni nani. Bwana asifiwe. Kumjua Roho Mtakatifu ni nani ni elimu ambayo kidogo ni ngumu. Ni elimu ambayo kidogo ni ngumu. Na inakuwa ngumu pale ambapo jinsi binadamu tulivyoumbwa hatuna uwezo wa kumjua Mungu katika ukamilifu wake. Yaani tunamjua kwa kiasi fulani tu. Vitu vingi sana hatuvijui. Na vingi tutavijua tutakapoingia kwenye ule ufalme. Wakati ambapo tutaingia kwenye nchi mpya, Pale ndio tutajua mbingu mpya na nchi mpya, ndio tutamjua Mungu vizuri. Lakini kwa sasa hata maandiko yenyewe yanapomfunua Mungu ni kwa sehemu ndogo inayolingana na ubinadamu wetu. Yaani sisi tuna limitation nyingi sana za uelewa. Hata masomo yetu tu ya darasani yanatushinda. Tutamjua Mungu muumbaji? Kwa hiyo tunamjua sehemu ndogo. Na hiyo sehemu ndogo ndio tunatakiwa hiyo hiyo tung'ang'ane nayo, tuamini na tupokee kwa hiyo hiyo ndogo. Kwa hiyo whether utaelewa sana ukielewa kidogo, wewe ng'ang'ana kupokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa uelewa ule mdogo tunaona katika uungu, tunawaona wako watatu katika uungu. Tunamuona Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunapoulizwa iko miungu mitatu, tunakosa jibu. Na tunakosa jibu kwa sababu Biblia haijawahi kusema kwamba iko miungu mitatu. Lakini tunawaona watatu katika utendaji. Tunamuona Mungu Baba, tunamuona Roho Mtakatifu, tunamuona Yesu. Na ukiwalinganisha hawa wote ni kama wanafanana kwa sifa karibu wote. Kwa hiyo tunapomwangalia Roho Mtakatifu, tunamwangalia Roho Mtakatifu kama sehemu ya uungu. Na wengine wanatafsiri wanasema ni nafsi ya tatu ya Mungu. Lakini pia bado kilugha, ukizungumza kwa kutumia lugha, nafsi ya tatu ya Mungu ni kama inakataa. Lakini wengine wanasema ni Mungu. Ni Mungu sawa na Baba, ni Mungu sawa na Mwana. Sasa tukija hapo wengine wanasema ukishasema hivyo umesema ni miungu mitatu. Unaona definition yake inavyokuwa ngumu. Lakini pia Biblia haitoi tafsiri kabisa, ila tu Biblia ilichofanya ni kuwaonyesha kwamba wako watatu. Sasa wewe kama utaamini wote ni Mungu, sawa. Bwana asifiwe. Kama hutaamini wewe sema tu Roho Mtakatifu, Bwana Yesu na Mungu Baba. Na ndio hii inaleta tafsiri nyingi. Nimeona juzi juzi kuna watu wameanza kusema hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, yuko mmoja tu. Lakini ukija kwenye maandiko, maandiko yanakataa. Tunawaona watatu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapomzungumza Roho Mtakatifu, tunamzungumza Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu anasikia, anaona, anahuzunika, ana uwezo wa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, ana uwezo wa kufanya chochote, ana uwezo wa kuelewa yote, ana uwezo wa kuwepo mahali popote kwa wakati mmoja. Sifa zote hizo anazo Mungu. Zote anazo Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunawaona watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunaposoma maandiko sasa, tunaanza kumuona kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Tunamuona Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Mwanzo. Roho Mtakatifu alijulikana kwa Kiebrania kama Ruach. Ruach ndivyo Waebrania walikuwa wanamuita. Walikuwa wanamuita jina hili kwa maana ya kwamba ni upepo wenye nguvu wa Mungu au pumzi ya Mungu. Zamani walikuwa hawamuiti Mtakatifu kwenye Agano la Kale. Walikuwa wanaita ni pumzi ya Mungu au Ruach, maana yake upepo wa Mungu wenye nguvu. Hawakumjua kama Roho Mtakatifu kama hivi leo. Alafu wakati huo alijifunua kwenye maeneo mengi utendaji wa kimungu. Wakati mwingine aliitwa Roho wa Bwana. Alikuwa anaitwa Roho wa Bwana. Saa nyingine ilikuwa inaitwa Roho ya Mungu. Wakati mwingine alikuwa anaitwa Roho wa Bwana, Roho ya Mungu, pumzi ya Mungu au upepo wenye nguvu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo wakati wa uumbaji, ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu, tunaanza kumuona Roho Mtakatifu anatajwa pale. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo tunaanza kuwaona wanatokea sasa kama wawili. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu, hapa ndio Roho Mtakatifu anaanza kutajwa. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu ameumba, halafu roho yake ikaenda ikatulia juu ya uso wa maji. Tumeshaanza kuona kuna vitu viwili vinatokea. Mungu mwenyewe anaumba, lakini roho yake ambaye ndio Roho Mtakatifu, wakati walikuwa wanasema wanaita tu roho ya Mungu, anatulia juu ya uso wa maji. Na alipokwisha kutulia juu ya uso wa maji, Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Tunaona kwamba huyu Roho Mtakatifu ni mshiriki katika uumbaji. Kwa maana ya kwamba baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi, Biblia inasema Roho wa Bwana au roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na ilipotulia ndipo Mungu alianza kusema. Na mimi nataka uweke hili neno akiba kwamba roho aliposhuka tu akatulia juu ya uso wa maji, Mungu alianza kutoa matamko ya uumbaji. Tuko pamoja? Mungu hakutoa matamko ya uumbaji kabla roho wake hajashuka. Alitoa matamko baada ya roho wake kushuka. Alitoa matamko baada ya Roho Mtakatifu kushuka na kutua juu ya vilindi vya maji. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu hatafanya jambo mahali ambapo roho wake hayupo. Mungu hatasema kabla roho hajashuka. Na wale watu ambao wanafikiri kwamba Mungu atasema nao wakati roho wa Mungu hajashuka ni vigumu sana. Ndio maana watu wakijazwa na Roho Mtakatifu kunajifunua vitu vingi. Mungu anaanza kusema ndani ya wale watu. Kwa nini Mungu anasema? Kwa sababu Roho wa Bwana anakuwa yuko pale. Roho wa Mungu ni mshirika wa Mungu. Ndiye anayekuunganisha wewe na Mungu. Ndiye anayefanya vitu vitokee. Ndiye anayemfanya Mungu aseme kwenye maisha yako. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu ni vigumu mno kuisikia sauti ya Mungu. Ni vigumu sana kuona madhihirisho ya Mungu. Na ndicho Mungu alichokifanya. Baada ya Roho wa Bwana kutua juu ya vilindi vya maji, Mungu akaanza kutoa matamko ya uumbaji. Na alipokuwa anatamka kitu kinatokea. Anatamka kingine kinatokea. Ukisoma sura inayofuata pale, matamko ya Mungu yalikuwa yanatokea kimiujiza wakati Roho wa Bwana akiwa ameshashuka. Miujiza mingi sana itatokea. Na ndio maana unaona kanisa la kwanza kwenye Agano Jipya, baada ya watu kujazwa na Roho Mtakatifu, ndio madhihirisho makubwa sana yalitokea kuliko hata huku nyuma. Na hata tunamuona Bwana Yesu, baada ya Bwana Yesu kujazwa na Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu alipomshukia, miujiza aliyoitenda na jina lake kuanza kusikika na kukua na kusikika kila kona ni baada tu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema habari zake zilienea kote kote na miujiza yake ikawa ni mingi kuliko kabla hajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho wa Mungu akishashuka mahali ndiye anazalisha miujiza, ndiye anazalisha vitu ambavyo vilikuwa havipo, ndio anazalisha uzima. Tutakapoanza kujifunza juu ya Agano Jipya, tutaona maandiko yanamzungumza Roho Mtakatifu kama mponyaji pia na kama anayehuisha miili iliyo katika hali ya kufa. Maana yake ni kwamba mwili ulio katika hali ya kufa, Roho wa Bwana anaposhuka, mwili huo unahuishwa. Mtu huyu anatiwa nguvu, maana yake seli za mwili ambazo zinakufa zina uwezo wa kuhuishwa mtu anapokuwa amejaa Roho Mtakatifu. Mimi kipindi ambacho nimeokoka nikajazwa Roho Mtakatifu, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu alinifungua, vingine ilikuwa ni mateso ya miaka. Lakini siku ile nimejazwa, nilitoka mtu mpya, nimehuishwa ajabu. Bwana asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine hata tunapokuwa kwenye kipindi cha kuombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu, wakati mwingine nguvu mbili huwa zinapishana. Wakati Roho Mtakatifu anashuka kwa mtu, unakuta nguvu za giza zinaondoka saa hiyo hiyo. Kwa nini? Hawezi kushuka Roho Mtakatifu alafu mapepo yakakaa humo ndani. Lazima yaondoke, Roho wa Bwana aingie. Kwa hiyo kuna vitu vinaondoka Roho wa Bwana anaposhuka ndani ya mtu. Vikiwepo vingine ambavyo hutakaa uvijue. Mtu amebeba vitu vingi sana ambavyo vingine havionekani na wanadamu wengine, lakini vinakuwa vinatembea na huyo mtu. Zikiwepo laana na vitu vingine ambavyo vinakufuata ambavyo vimekataa kuondoka. Lakini Roho wa Mungu anaposhuka tu ndani yako, vinaanza kuzaliwa vitu ambavyo vilikuwa havipo. Amina. Na tunapoendelea kujifunza, kwa sababu ufahamu wako unapokea vitu na ufahamu wako unaendelea kufunguliwa na maarifa haya ambayo yanaingiza kwako unaendelea kuyapokea, kuna muujiza ambao unaendelea kutokea siku hadi siku. Na utashangaa mpaka atakapofika mwisho wa semina, kuna watu wengine watakuwa wameponywa kabisa. Bwana asifiwe. Na kuna vitu ambavyo vinakutesa utashangaa vimeondoka kabisa. Unajua hakuna kitu ambacho kinawatesa watu miaka hii kama kupungukiwa na nguvu, hasa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukiangalia kwenye kitabu cha Agano, vitabu vyote vya Agano la Kale, mambo makubwa unayoyaona ya bahari kugawanyika, miujiza mikubwa ya kushinda kwenye vita, karibu vyote vilifanywa kwa kutumia Roho wa Bwana. Na ninapoenda kusoma maandiko mengine, utamwona Roho wa Bwana anajifunua katika kila eneo la maisha. Kwa hiyo kanisa la sasa hivi, hata kama tutajitahidi tusome maneno, tusome maandiko, tutajitahidi tuombe kwa ukavu, hatuna Roho Mtakatifu, tutajitahidi tuimbe praise and worship, lakini kama hatuna Roho Mtakatifu bado hatutafikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo lazima mshirika, mtu aliyeokoka, hata kama umeokoka miaka mingi, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Hiyo ni muhimu kuliko vitu vyote. Kuna vitu haviondoki kwenye maisha yako kama huna nguvu za Roho wa Bwana. Amina wapendwa. Kwa hiyo tunamuona katika uumbaji, na Mungu Hakufanya kitu mpaka Roho wa Bwana alipotua juu ya uso wa maji. Kwa hiyo kwenye uumbaji Roho Mtakatifu alihusika. Hata kwenye uumbaji wako alihusika. Hata kwenye uumbaji wa Yesu. Si unakumbuka? Biblia inasema yule mama aliambiwaje? Roho wa Bwana atakuja juu yako. Si ndio? Na akishakuja juu yako, hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Lakini lazima kwanza Roho wa Mungu afanyeje? Aje. Kwa hiyo hata uumbaji wa Yesu wenyewe Roho Mtakatifu alishuka. Haleluya. Sasa kama kwenye uimbaji mpaka wa Yesu anashuka kwanza Roho, huoni kuna siri kubwa imefichika? Na nini ambacho mashetani wanakifanya kwa bidii zote sasa hivi? Ni kuhakikisha mtu anaokoka lakini hajazwi. Yaani nguvu kubwa ya mashetani inawekezwa hapo. Uokoke ubaki bila kujazwa. Ukibaki bila kujazwa unakuwa ni mtu yule yule kule ulikotoka uko vile vile, hakuna uungu ndani yako. Kwa hiyo pambano kubwa ulilonalo wewe ni kupambana kuhakikisha na wewe unajazwa. Kushindana na huyo anayekuambia hutajazwa. Kushindana na huyo anayekuambia mambo ya kujazwa ni zamani. Hapana, tukija tutakaposoma kwenye Agano Jipya utaona ahadi hii ni kwa kizazi ambacho kimepita, kwa kizazi tulicho nacho na kwa kizazi cha watu watakaookoka baadaye. Amen. Ndio ahadi ilivyo kwenye Agano Jipya. Lakini kitu cha pili ambacho Roho Mtakatifu alifanya kwenye Agano la Kale ni kuwapa watu maarifa na akili isiyokuwa ya kawaida. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya mtu humpa mtu maarifa na akili isiyokuwa ya kawaida. Binadamu amepewa akili ambayo imewekewa mipaka. Lakini anapojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu haji tu kama Roho Mtakatifu, anashuka na vipawa, anashuka na karama, anashuka na vitu vingi. Hata vile vitu ambavyo vimetajwa kwenye maandiko juu ya Roho Mtakatifu, mtu anapokea vingi kuliko hivyo. Na ukitaka kujua ufunuo huu ni kwamba mwangalie wakati Mungu akiwa anaumba kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu alipokuwa anasema iwepo, iwepo, imewepo mimea, hakuhesabu mmea mmoja mmoja, unajua. Yeye aliposema tu iwepo mimea, mimea ilitokea ya kila aina, miti ya matunda ya kila aina, maelfu kwa maelfu ambayo huwezi kuhesabu. Kwa hiyo neno moja la Mungu halizai kitu kimoja, linazaa vitu vingi mno, kwa sababu lina uwezo mkubwa sana. Aliposema ziwepo nyota, ndugu zangu, kuna nyota mabilioni na mabilioni ambazo hata dunia toka imekuwepo hakuna mtu anaweza kuhesabu kwamba ziko ngapi. Nyingi mno. Hivi hatuzioni tu, lakini kwenye vyombo vya anga wanapomulika wanasema hazihesabiki. Kwa nini? Lakini Mungu alitoa tamko moja tu. Hakusema leo aseme tena kesho ili viongezeke viongezeke. Alisema mara moja tu. Na vikazaliwa maelfu na mabilioni. Kwa hiyo Roho wa Bwana anaposhuka pap kwa mtu, vinazaliwa vitu ambavyo Biblia haiwezi kuviorodhesha vyote, ni vingi mno. Ndio maana hata kanisani tunapokuwepo hapa kuna vipawa vidogo vidogo vingi ambavyo vinaujenga mwili wa Kristo ambavyo havihesabiwi kama vipawa rasmi, lakini vipo, vinakuja wakati mtu anapopokea Roho Mtakatifu. Tunavyo makanisani. Kuna vihuduma fulani vinafanyika, visipofanyika kanisa haliendi, lakini saa nyingine havijatajwa kwenye maandiko, lakini unakuta huyo mtu anapewa mzigo huo wa kuvifanya hivyo, na mwingine hapewi. Kuja kwake Mungu amempa huo upako wa kufanya hivyo vitu. Naweza kuwa hata upambaji tu, hicho kitu kiko ndani ya huyo mtu, lakini hakuwa nacho, ila alipojazwa tu Mungu akamjaza na vitu vingine ambavyo hata havikuwepo: hekima, busara, maarifa, akili, uwezo wa kupambanua mambo, uwezo wa kuamua mambo ambayo mtu alikuwa hana, vinashuka mtu akijazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa pia Mungu aliwapa watu maarifa na akili isiyokuwa ya kawaida. Kwa kawaida wanadamu wana akili ya kawaida. Ukisoma kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu. Mungu anasema nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima. Kitendo tu cha kujaza Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu anashuka katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Na ukumbuke Roho wa Mungu ni yule yule ndiye tunayempokea leo. Lakini Mungu hapa anaainisha kabisa kwa nini huyu mtu anajazwa. Atapokea hekima, atapokea maarifa, atapokea ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Sasa utasema, mtumishi wa Mungu, mbona mimi nimepokea Roho na sivioni?
Na mbona wengine wamepokea lakini hatuoni chochote kinachotokea? Nitakupa majibu tunavyoendelea kujifunza kwamba kwa nini Roho Mtakatifu hajifunui kwa watu na kwa nini watu hawaoni matokeo yake. Wengine wamekata tamaa. Tutajifunza kwenye somo linalokuja. Lakini nataka tu uone nini kusudi la Mungu kwa wakati wa zamani kuwapa watu Roho Mtakatifu. Aliwapa maarifa, aliwapa ufahamu katika ufahamu usiokuwa kawaida. Anasema nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi ya ustadi, kwamba asifanye vitu vya hovyo hovyo, afanye kazi vya ustadi, kuwa fundi wa dhahabu. Sio kwamba atakuwa anashughulika na vitu vyenye thamani ndogo. Anamuinua sasa huyu mtu, alikuwa mtu wa kawaida, anaanza kushughulika na vitu vya thamani. Anamwambia sasa huyu atashughulika na vitu vya ustadi, kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu, sio kuwa fundi tena wa vitu vya hovyo hovyo. Dhahabu, kamuinua cheo, na wa fedha na wa shaba. Kwa hiyo huyu mtu ataanza kushughulika na vitu vya thamani, atashughulika na dhahabu, atashughulika na fedha, atashughulika na shaba, vitu ambavyo kabla ya hapo alikuwa hana shughuli na hivyo vitu. Lakini baada ya kujazwa, Mungu anampandisha daraja, anaanza kumpa kushughulika na vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine mtajazwa hapa, ndugu zangu, mimi nataka niwaambie, baada ya miaka michache mtu akikuangalia hata kuamini kabisa, mradi tu ujue zile principles za kukaa na Roho Mtakatifu, utainuliwa kwa viwango vya ajabu sana, vya ajabu sana. Na kuna vitu ambavyo ukifanya utashangaa vitakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vita kubwa shetani atakachokufanya ni kupambana na wewe kuhakikisha Roho Mtakatifu akai na wewe, na wewe pambana kuhakikisha Roho Mtakatifu yupo. Amen. Hii ni vita katika ulimwengu wa roho. Amen. Pambana kuhakikisha yupo. Kila ukiona shetani akitaka kukutoa, wewe ng'ang'ana tu, alafu utakuja kuona matokeo yake ni makubwa kuliko maelezo. Utaanza kuwekwa kwenye vitu vya maana, vitu vya thamani. Utaanza kushughulika na vitu ambavyo hujawahi kushughulika navyo. Utaanza kuwekwa kwenye nafasi ambayo hujawahi kuwekwa. Amina. Amina. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, katika vita hivi unakuta ni wachache wanashinda. Wengi wanaenda wanafika mahali wanashindwa. Wakishindwa unakuta si rahisi kufika kwenye hiyo. Lakini naamini Bwana atakutia nguvu, utafika hapo katika jina la Yesu. Tunamuona hapo katika kuwapa watu maarifa na akili isiyo kwa kawaida. Unajua hawa watu wawili hawa ambao wanaelezwa hapa, sikutaka kuwafafanua sana. Hawa watu wawili ndio ambao walijenga hema ya kukutania. Na walipojenga hema ya kukutania, Mungu hakuna mtu aliye design ramani ya ile hema. Ila walipokwisha kujazwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana aliwaelekeza namna ya kujenga ile hema mpaka ikakamilika. Kwa hiyo walikuwa wanajenga kwa kile walichokuwa wanaambiwa na kuelekezwa na Roho Mtakatifu, na wakaijenga sawa sawa na kusudi la Mungu. Kwa maana kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa ndani, yeye atatimiza makusudi ya Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo kuna vitu utavifanya itakuwa ndio mpango na kusudi la Mungu ambalo amekusudia wewe ulifikisha duniani. Kwa hiyo wale watu walijenga ile hema na wakajenga vitu vingi sana, si kwamba walifundishwa, lakini kwa maarifa waliopata kupitia Roho wa Bwana. Amen. Ukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12, tunamwona mtu anaitwa Danieli ambaye Roho Mtakatifu alimtumia kwenye maeneo mengi. Hapa nilikuwa nimekuambia kwamba kwa sababu anawapa watu maarifa na akili isiyo kwa kawaida. Ule mstari wa 9 Biblia inasema, ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, wakuu wake wakaona fadhaa. Kumetokea tatizo katikati ya mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu. Mfalme akachanganyikiwa kabisa, hajui cha kufanya. Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, e mfalme uishi milele. Fikra zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike. Kwa nini? Tunaye mtu aliyejaa Roho Mtakatifu katikati yetu. Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia kuleta suluhisho. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu kwenye familia, kwenye jamii, hata mahali pa kazi, Mungu humtumia kuleta suluhisho katika mambo magumu. Hapa ninazungumza hivi, kuna watu wengine hawaelewi sana, hivi vitu ni kweli? Mimi nakwambia ni kweli kabisa. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kitu kimoja, akaniambia tatizo ambalo tunalo kwenye kizazi tulichonacho, wale watu waliookoka kuanzia miaka ya 98 kurudi nyuma, Wana experience kubwa sana ya Roho Mtakatifu ukilinganisha na watu waliookoka 98 kuja hivi. Miaka 98 kuja huku mpaka tuliko, kanisa lilikuwa limeshaanza kupoa. Napozungumza kanisa nazungumza Universal Church. Maana yake kwamba si kanisa la mahali pamoja. Ile kanisa kama kanisa kuna roho ya kupoa imeingia. Kwa hiyo vijana wengi waliokuja kuokoka baada ya hiyo miaka, wengi sana hawakujazwa na Roho Mtakatifu. Na wengi hawana ujuzi wa mambo haya ya Roho Mtakatifu. Lakini hawa waliookoka hapo nyuma nyuma hao wanajua sana mambo haya kwa sababu walikutana nayo. Walikutana na nguvu hizi. Walikutana na madhihirisho. Walikutana na uponyaji unaotokea kwa Roho Mtakatifu. Walikutana na kunena lugha. Sasa hivi yamekuja mabishano, hakuna kunena kwa lugha, kila mtu anaongea chao kwa sababu havipo, vimeanza kupotea. Watu wengine wanasema Roho Mtakatifu haipo, ilikuwa zamani, kwa sababu hawamuoni. Hawaoni madhihirisho yake. Lakini nasema hivi, yupo, lakini namna za kumtafuta Roho Mtakatifu sasa hivi na namna ya ambavyo tulikuwa tunafanya ni tofauti sana. Tofauti sana. Wakati ule ilikuwa kweli mtu ukihitaji kujazwa unapambana mpaka unajazwa. Tofauti na kizazi cha sasa hivi. Sasa hivi utaona watu ni kama vile mtu anatamani maendeleo, mafanikio, anatamani kusoma sana, akifikiri kwamba nikisoma sana nitafanikiwa sana. Kwa hiyo amewekeza kwenye elimu, amewekeza kwenye biashara, amewekeza kwenye kazi. Matokeo yake vile vitu vya uungu vinazidi kupotea. Kwa hiyo hata ukisikia habari za Roho Mtakatifu unachoka mawazo, unachoka akili, kwa sababu ni vitu unaona kama havipo. Niliwahi kwenda kwenye kanisa moja wakati nafundisha habari, niliposema tu leo tutajifunza habari ya Roho Mtakatifu. Nilipoendelea na ule ujumbe kufika nusu ya muda, karibu robo tatu nzima ya kanisa wameondoka. Wamebaki wachache tu. Kwa nini? Watu wanaona tulishajaribu kujazwa, hatukujazwa. Hatujajazwa. Alafu wakasema hao waliojazwa hatujaona kama wanapata faida yoyote. Kwa sababu gani? Wameona waliojazwa, alafu wakaona hakuna mabadiliko. Na wakaona hakuna tofauti. Sasa sema anajazwa kwa ajili ya nini? Amemuona mtu aliyejazwa, anamuona ni mtu ambaye ni kama pagani. Anasema hakuna chochote, afadhali hata ya mimi. Lakini si kweli, huo ni udanganyifu. Kama yeye ameshindwa, kwani lazima wewe ushindwe? Haleluya. Kama wewe ameharibika, lazima wewe uharibike. Kama amerudi nyuma, kwani lazima wewe urudi nyuma? Kama ameshindwa kumtafuta Bwana, wewe lazima ushindwe kumtafuta Bwana. Hiyo ni safari, hii ni vita. Katika vita kuna wanaopigwa na wanakufa njiani, wanaobaki wanaendelea kupambana. Haleluya. Endelea kupambana mwana wa Mungu, tuko vitani. Tuko vitani. Ukiona mwenzako ameshindwa, wewe jua kwamba sasa kuna kushindwa, mimi nisimame. Biblia inasema aliyesimama aliye asianguke. Kwa hiyo kuna kuanguka. Huyu mama akamwambia mfalme, akamwambia yuko mtu katika ufalme wako, ule mstari wa 11, ambaye roho ya Mungu, miungu watakatifu. Yeye alisema miungu watakatifu, maana hata haelewi wako mmoja, wako wengi. Ufahamu ulikuwa mdogo, hamna mafundisho. Akasema mtu huyu ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Lakini yule mama alijua kwamba huyu mtu huyu si wa kawaida. Kuna miungu mitakatifu. Na miungu wakati ule, unajua, kwa sababu wakati ule ilikuwa falme za wakati ule zilikuwa falme za kipagani. Lakini yule mama akaweza kutofautisha, akasema huyu, hiyo miungu inayokaa ndani yake ni miungu mitakatifu. Na anasema na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Unajua Danieli alitawala vipindi vitatu. Vipindi vitatu. Yaani wafalme watatu walipitia kwa. Kwa hiyo huyu mama alikuwa anajua historia ya nyuma kwamba hata kabla ya huyu baba huyu ambaye alikuwa mfalme, huyu Belshaza alipokuwa mfalme, alijua mfalme ambaye alikuwa ni baba yake alikuwa na Danieli pia, na Danieli akatumika kusaidia sana katika ufalme wake. Kwa hiyo anamwambia hata katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Kwa nini? Mtu huyu amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wachawi wote wako chini yake, wanajimu wako chini yake, waganga wako chini yake. Of course hii ndio kusudi la Mungu, kwamba mtu akijazwa Roho Mtakatifu, wachawi wote wanakuwa chini yake, waganga wote wanakuwa chini yake, kila aina ya roho unayosikia inatawala inakuwa chini ya huyo mtu. Hii ni mamlaka inayopita mamlaka zote. Haleluya. Ndio kusudi la Mungu. Na Danieli alipojazwa, waganga wote walikuwa chini yake. Wachawi wote walikuwa chini yake. Sasa tunasema mchungaji, hawa wachawi walikuwaje? Kwenye familia za kifalme zote za zamani walikuwa wanaweka wachawi pale ikulu. Kwa nini walikuwa?
Wachawi walikuwa wanaweka hiyo chawi kwa sababu mfalme, kwenye jumba la kifalme hakutakiwi kuwe na uhitaji wowote kitu na kisiwepo. Mfalme akihitaji kuloga, wawepo wa kuloga. Yaani asihangaike, kuna mtu wa kuloga, tumepigana vita vya mwili vimeshindikana, huyo mtu anatumia vita vya kiroho vya kuloga, basi anao wachawi wake, anawaambia kazi kwenu. Ndio maana unaona hata wakati ule Farao alipokuwa anapambana na Musa na Haruni, wachawi walihusika na walikuwepo ikulu, wanaitwa tu, wanaambia bwana, huu ni ulimwengu wa roho, pambaneni wenyewe wa roho. Musa anatupa nyoka, nao anatupa fimbo inageuka kuwa nyoka, nao anatupa fimbo zao zinageuka kuwa nyoka. Ukiangalia ni kama vile ngoma iko draw. Lakini Mungu ni Mungu tu. Ilifika mahali fimbo ya Musa na Haruni ikameza vile vinyoka vingine vyote. Kwa nini? Haleluya! Roho wa Bwana anapokuwa juu ya mtu, vitu vyote vinakuwa chini yake. Laana inakuwa chini yake. Mamlaka za giza zinakuwa chini yake. Ufalme wa waganga na wachawi chini yake. Kila roho inayojaribu kuinuka unaizima, inakuwa chini yako. Ndio maana waliojaa roho ni mabouncer katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Ni watu wenye nguvu sana. Hutatishwa na chochote, maana uungu uko ndani yako. Unajua wakati wa Agano la Kale Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa anakuja wakati wa uhitaji tu. Alikuwa anashuka wakati wa vita. Alikuwa anashuka wakati fulani wakati wa uhitaji. Lakini kwenye Agano Jipya kuna tofauti. Biblia inasema Roho wa Mungu atakaa naye hata milele. Kwa hiyo sasa hivi tunatembea na uungu muda na majira yote, tofauti na zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na zamani. Na mimi nataka tu ujue kwamba Mungu ametutofautisha na wanyama, kwa sababu Mungu ameamua kutufanya kuwa miungu chini ya uso wa nchi, tofauti na wanyama wengine. Na kwa sababu watu wengi sana hawatajua siri hii na wengine hawatatafuta siri hii, maanake utaishi tu kama mnyama, utakaa kama watu wengine na utafanana na watu wengine na utaondoka duniani kama watu wengine. Ndio maana unaona kipindi kile wakati Samson anajaribiwa na Delila, Delila alipombembeleza ajue siri ya nguvu zake, Samsoni alimwambia kabisa, ukiziondoa nywele zangu nitafanana kama wanadamu wengine. Kwa hiyo ina maana yeye alitofautishwa, hakuwa kama wengine, alikuwa tofauti. Ukijazwa Roho Mtakatifu, Mungu anakutofautisha kabisa. Anakutofautisha kwenye tabia, anakutofautisha kwenye baraka, anakutofautisha kwenye mamlaka, anakutofautisha kwenye hekima, anakupa akili, anakupa ufahamu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini sio hivyo tu, atajifunua kwenye maisha yako katika miujiza ambayo ni tofauti na watu wengine wote. Bwana, wakati fulani miaka ya nyuma nilienda kwenye mtihani, nilikuwa nafanya mtihani. Mimi nilisoma masomo ya ufundi. Kwa hiyo tulipokuwa tuna mitihani ile, nimeshajazwa Roho Mtakatifu, tukaingia kwenye mtihani. Tukafanya mtihani wa theory tukamaliza, ukaja mtihani wa practical. Wakatuletea mtambo fulani mpya ambao waliuleta kwa ajili ya mtihani. Kwa mimi nilikuwa nasoma mechanical technician. Kwa hiyo lazima ujaribiwe kwa kutumia mitambo. Kaleta mtambo mpya ambao wakati ule tulipokuwa tunasoma hatukuwa tumeufanyia hata practical yote. Kwa hiyo akauleta kwa ajili ya mtihani kwa kujua kwamba kama umesoma utakuwa unajua kuoperate. Kwa hiyo kwenye mtihani wale wasimamizi walikuwa kama wanne. Wakasema, bwana wewe unafanya mtihani, mtambo huo hapo, hebu tuonyeshe namna ya kuoperate huo mtambo. Wakati huo nimejazwa Roho Mtakatifu. Mtambo nilipouangalia kwangu ni mpya kabisa, sijawahi hata kuona. Yaani hata siwezi hata kuuwasha, yaani licha ya kuoperate hata kuwasha siwezi. Nikasema Roho Mtakatifu, imeandikwa kwamba wewe ni msaidizi wetu. Niko kwenye mtihani, naomba sasa ujifunue unisaidie. Nikasubiri Roho Bwana, wananiambia washa. Mimi wakati ananiambia washa, mimi namwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Je, ukishindwa wanakuambia umeshashindwa, wewe umeshafeli. Na kuna watu wengi waliambiwa washa wakakorokochoa hapo ukawashinda. Wanatoka wameweka mikono kichwani. Mimi sasa nikaitwa jina nikaingia.
Naambia Bwana, mtambo huu washa utuonyeshe. Wewe umesoma kitu fulani, tuonyeshe huu mtambo una operate vipi. Mimi nikaanza kusema Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu hutaniangusha. Roho Mtakatifu hutanitia aibu. Wewe ulisema utatusaidia. Wananiambia washa, wananishangaa mimi nimesimama tu, kumbe mimi naomba, naomba, naomba. Kulikuwepo na mdada mmoja akasema, wewe unatuchelewesha, nini unachokifanya hapa? Kumbe mimi nimeshahamia rohoni. Maana siwezi kufanya chochote. Unajua sauti ikaniambia hivi, usikubali kuuwasha wala usiuguse. Sasa unajua hiyo akili si ya kibinadamu. Yaani kutokukubali kuwasha maana yake nini? Si umefeli. Lakini Roho wa Mungu anajua nisipouwasha wala kuugusa ndio nafaulu. Kwa hiyo akakubali. Sasa nikasema nisikubali. Akaniambia usikubali, waambie. Huwezi kitu ambacho hukijui. Nikasema sasa nikisema hivi nitafeli. Akaniambia sema hivyo. Kwa hiyo akaja dada mmoja akanishupalia, wewe unatuchelewesha, kama huwezi sema huwezi. Nikamwambia sio kwamba siwezi, ila siwezi kuoperate mtambo ambao sijawahi kuutumia. Bwana asifiwe. Lakini huku moyoni natetemeka, nasema ndio nafeli hivyo. Yule alikuwepo baba mmoja akasema, kwa hiyo unataka kutuambia ndio umeshindwa, si ndio? Nikamwambia sijashindwa, ila siwezi kuoperate mtambo ambao sijawahi kuutumia. Kama mnataka nioperate, nipeni ile manu yake ni. Wakaniambia sitakuwa tumekufundisha mtihani. Nikamwambia hapana. Sitakuwa mjanifundisha sababu sijawahi kuutumia. Wakanihimiza, Roho Bwana akaniambia usiguse. Maana kuna mahali nisema au nijaribu tu hata atanipa max kidogo. Naambia usiguse. Kwa hiyo nikakataa. Kwa hiyo umekataa, nikamwambia kwa kweli sita. Kwa hiyo umefeli, nyie mtajua wenyewe. Wakasema basi toka. Mimi ilipotoka Roho Bwana akanipa amani kabisa kwamba umefaulu. Ilipofika kipindi cha matokeo kwenye lile darasa nilifaulu mimi peke yangu. Nikamfuata, nikamtafuta mmoja kati ya walimu nijue kwa nini nilifaulu. Yule mwalimu akaniambia hivi, ile confidence uliyokuwa nayo, yani jinsi uliokuwa unajiamini, ni kwamba mtu anayebahatisha ataua watu. Yaani kama kitu hujui kukioperate ukakioperate, either utakiharibu au unaweza kuua mtu, kwa sababu unaweza ukaoperate vibaya ukaharibu watu, maisha ya watu, ukamjeruhi mtu au ukakiharibu chombo chenyewe. Kwa hiyo kitendo cha kukataa kugusa, tulikuona una akili kuliko wale walioshikashika ambao hawajui hata kinaoperatiwa vipi. Tukaona huyu mtu anafaa huyu. Kwa hiyo mimi wakanipa marks karibu zote, wengine wote waliojaribu kukigusa kwa sababu walishindwa, wakafeli. Kwa nini? Roho Mtakatifu anakupa maarifa ambayo kwa akili ya kibinadamu hauwezi kuwaza. Wenzangu walifikiri wakijaribu ndio watafaulu, wakafeli. Mimi niliyekataa nikafaulu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Mungu atakupa akili ambayo sio ya kwako. Amen. Na baadaye kweli nilipokuja kusoma kwenye sheria za kuoperate vitu, huruhusi kuoperate mtambo wowote kama hujawahi kufundishwa au kama hujawahi kuutumia. Kwenye sheria za usalama kazini hairuhusiwi. Na wale walimu wote wanafahamu usalama kazini, haumruhusu mtu kuoperate kitu ambacho hajakitumia. Sasa mimi nilikuwa sijui, lakini Roho akaniambia usiguse. Bwana asifiwe. Huyu mama akamwambia, kwa kuwa roho, kule mstari wa 12, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kutafsiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza, basi na aitwe Danieli naye ataionyesha tafsiri. Hapo waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa, watu wote wameshindwa, anaitwa huyu mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumpa mtu akili na maarifa ambayo watu wengine hawana. Jambo la tatu ambalo Roho Mtakatifu alikuwa anafanya zamani, alikuwa anawatumia watu katika nafasi za uongozi. Hakuna mtu ukisoma kwenye Agano la Kale ambaye alikuwa anapewa uongozi wa kimungu bila kujazwa Roho Mtakatifu. Na hata sasa wale watu ambao kuwatumia kwenye maeneo makubwa ya kihuduma, hata kwenye taasisi ambazo ni muhimu katika dunia, Mungu anataka wajazwe na Roho Mtakatifu. Unajua, kwa sababu ya maeneo mengi sana duniani kutawaliwa na watu ambao hawamjui Mungu, Ndio maana malalamiko ni mengi na uharibifu unatokea duniani. Lakini nafasi hizo zingekamatwa na watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu, mapenzi na makusudi ya Mungu duniani yangetimizwa kirahisi. Maana Mungu angepitia kwao kuyatimiza makusudi yake. Mungu alipokuwa anawachagua viongozi zamani, kitu cha kwanza tu baada ya mtu kuchaguliwa alikuwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Tunawaangalia watu kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 16 hadi 17, ukaja ukaruka ukasoma mstari wa 24 hadi 30. Hesabu 11, 16 hadi 17, halafu 24 na 30. Utamuona Musa pale. Biblia inasema kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja na wewe. Unajua wakati huo Musa amelalamika kwamba watu ule mkutano watu wengi na anashindwa kuuongoza, na ilifika mahali Musa anamwambia Mungu, heri uniue kwa sababu unaona hili kundi la watu linanitesa na siwezi kuliongoza. Mungu anamwambia nichagulie watu 70. Alafu ukisha wachagua nenda nao hemani ukusanyike pamoja na hao watu. Biblia unasema ule mstari wa 17. Maandiko anasema nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Kwa hiyo Mungu anachofanya hawa watu 70 ili waweze kumsaidia Musa katika uongozi ni kuwajaza kwanza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anajua kuna siri fulani ambayo watu wanapojazwa Roho Mtakatifu wana uwezo wa kufanya vitu ambavyo si vya kawaida. Na alijua kwamba bila kujazwa Roho Mtakatifu hawataweza kuwaongoza wale watu. Lazima kwanza wajazwe Roho Mtakatifu. Ndio maana hata tukitaka viongozi kanisani tunatamani viongozi waliojaa Roho Mtakatifu. Ni rahisi kwenda nao kuliko viongozi ambao hawajajaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu viongozi ambao hawajajaa Roho Mtakatifu bado dunia upo, ule utu wa kawaida upo, unawasumbua na ni rahisi sana kusumbua kwenye mchakato wa kuongoza. Tunatamani waliojaa Roho wa Bwana. Ukiongoza na waliojaa Roho Mtakatifu ni rahisi kukusaidia, ni rahisi kupigana vita vya kiroho wakapenya na wakakusaidia huduma ikakua, kuliko kutembea na watu ambao hawajajaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Musa, kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya, hakumwambia tu chagua hawa wazee wape kazi ya kuongoza watu pamoja na wewe. Alimwambia ukishawachagua kawakusanye kwenye hema, mimi nitashuka. Nitakaposhuka nitachukua sehemu ya roho yako, nitawajaza hawa watu. Na maana anasema nami nitashuka niseme na wewe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Walitabiri mara moja tu, hawakufanya hivyo tena. Kwa nini Biblia ina mention kwamba hawakufanya hivyo tena? Ilikuwa ni makosa. Walitakiwa baada ya kutabiri ile siku ya kwanza waendelee kufanya hivyo ili kuendelea kumfunua Roho Mtakatifu kwenye maisha yao siku zote. Na wangefanya hivyo, Musa angekuwa na watu wenye nguvu sana katika kundi lake la uongozi, lakini walifanya hivyo mara moja tu. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko hutawaona hawa watu wakiwa na imani kubwa katika uongozi wa Musa. Ni kama walipotea tu baada ya kujazwa ile siku ya kwanza. Hatuwaoni sana Mungu akiwatumia, kwa sababu Biblia inasema walifanya hivyo mara moja tu. Nataka niweke vizuri jambo hili. Hakuna mtu anayekuja kwa Yesu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Sawa? Ukiona mtu amekuja hapa kanisani, amekubali kuingia hapa, Roho wa Bwana lazima awe amehusika kumleta hapa. Kwa hiyo watu wana Roho Mtakatifu, lakini inapofika tunaposema mtu anajazwa na Roho Mtakatifu, maana yake nini? Maana yake tunataka tumuombe Mungu Roho Mtakatifu ajifunue kwa kiwango kikubwa zaidi, madhihirisho yaonekane zaidi. Lakini mtu anapokuja tu huwa analetwa na Roho wa Bwana. Lazima huyu Roho wa Bwana awe ndani yake, ndiye anayemshawishi kuja. Sasa tunapoomba tunataka zile nguvu zijifunue, ule uwepo wake ujifunue, ile mamlaka yake ionekane, madhihirisho yake yaonekane, nguvu zake zionekane. Sasa hawa wazee walipotabiri siku moja, hawakutaka tena kuja kuchochea hicho kitu ili uwezo na mamlaka na nguvu za Bwana ziendelee kutokea kwenye maisha yao. Wao walifanya mara moja tu wakaacha. Walokole wengi na watu wengi ambao wamejazwa Mtakatifu, unakuta anajazwa siku moja tu, akishajazwa baada ya hapo anarudi kwenye maisha ya kawaida. Matokeo yake hautakuja kuona matokeo ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kwa Kwa sababu hicho kitu inakuwa ni cha siku moja tu na kinaishia hapo, hakuna mwendelezo. Tunapojazwa na Roho Mtakatifu, ile umejazwa hivi, ujue kwamba umeshabadilishwa kuwa mtu mwingine. Ukisoma kwa habari Sauli alipojazwa na Roho Mtakatifu, Mungu alimwambia hivi, utakapoona ishara hizi zimetokea kwako, ishara za kujazwa zimetokea kwako, ujue kwamba umeshabadilishwa kuwa mtu mwingine. Mtu ukipokea Roho Mtakatifu unabadilishwa kuwa mtu mwingine, lakini hiyo hautaiona siku hiyo hiyo. Unahitaji kuendelea kumtafuta. Na normally unapojazwa na Roho Mtakatifu, unachotakiwa kukifanya ni kuanza kuwa na vipindi vifupi vifupi vya kila wakati kuendelea kumwambia Bwana akujaze baada ya kujazwa mara ya kwanza. Maana yake kama nimejazwa hapa mchana, sitakubali mpaka ifike kesho sijaomba kujazwa tena na kujazwa tena. Ndio maana Biblia inasema msilewe vinyo bali mjaze Roho. Watu wanaolewaga wanalewa kila siku. Kwa hiyo maana yake wanalewa, wanalewa, wanalewa. Na tunapojazwa tunatakiwa tujazwe, tujazwe, tujazwe. Ukitaka Mungu Roho Mtakatifu ajifunue ndani yako, lazima umpe nafasi, umpe nafasi, umpe nafasi. Hasa pale unapojazwa mara ya kwanza. Na ndio maana wengine wanakaukiwa baada ya muda inaisha kabisa. Mimi nilipojazwa na Roho Mtakatifu mara ya kwanza, nilikuwa siwezi kukaa masaa matatu sijaingia kwenye maombi. Hayawi maombi ya muda mrefu, maombi tu kama dakika 5, dakika 2. Unakaa kaa tena. Tulikuwa nafanya kazi hapo mahali nilipokuambia, baada ya huo mchakato nilipokuja kufaulu nikapata kazi mahali. Nikaajiriwa kwenye fani ile ile. Nilipoingia kazini nilikuwa wakati nimejazwa Roho Mtakatifu na nilikuwa niko kwenye vita vikubwa sana kwa sababu ya upinzani wa wokovu. Kukawa kuna liko hapo ambapo alishalitoa vifaa, kwa hiyo likawa kama lijumba tu limewekwa hapo. Mimi nilikuwa naingia kwenye lile container kila lisaa. Lisaa moja likiisha tu utaniona nimeingia kwenye container. Na watu wote walishajua kabisa hili ni kanisa la mlokole pale kazini. Kwa sababu kila saa wananiona ninaingia. Nikiingia pale sikai sana, dakika 5, dakika 10 ninatoka. Na ile ilinifanya mimi kutembea na uungu wa Roho Mtakatifu muda mwingi. Kwa sababu siachi nikakaukiwa. Nikikaa kidogo naingia kwenye lile container. Nikifika pale siongei maneno mengi. Roho Mtakatifu ninakupenda, ninajua wewe uko katikati yangu na maandiko yanasema utakuwa pamoja na mimi milele. Naomba usiniache Roho Mtakatifu, niongoze, nipiganie, nisaidie, nikiwa peke yangu siwezi. Roho Mtakatifu wewe ni rafiki yangu mwaminifu. Asante kwa sababu uko pamoja na mimi. Natoka. Bwana asifiwe. Natoka. Nafanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya kazi. Natoka tena pap, naingia pale. Kwa hiyo hata kanisa la mlokole. Na mara nyingi, kwa hiyo kutwa nzima ikiisha unakuta nimeshaingia labda mara 5, mara 6 mpaka mara 7. Na kweli Roho Mtakatifu alikuwa anajifunua, alikuwa anasema sana. Nakumbuka kipindi fulani nikawa niko kwenye vita, kuliibuka mtu mmoja akanichukia tu. Akanichukia sana. Na aliponichukia akaapa kuniua. Na alikuwa hasemi kwa kujifia watu. Anawaambia watu kabisa kwamba huyu mlokole nitamuua. Na nafikiri kwa sababu ya ule upako niliokuwa nao, kwa sababu nilikuwa ni mfanyakazi mwenzangu, ule upako ambao nilikuwa nao sehemu ya kazi, kuna vitu alikuwa navyo, nafikiri alikuwa mshirikina ya juu. Kwa hiyo nafikiri kukawa kuna uadui rohoni. Nataka nikwambie, unapokuwa rohoni, wakati mwingine huwa Roho wa Bwana anapokuwa ndani yako, huwa kuna wakati mwingine anashambulia maadui pasipo hata wewe kujua. Anaweza akapigana na adui zako. Na saa nyingine kuna roho hazitastahimili kukaa mahali ambapo wewe upo. Kwa hiyo kitakachotokea, yule mtu hatajisikia amani, hatajisikia furaha, kwa sababu zile roho alizonazo zinapigana, zinashambuliana na Roho wa Mungu aliye ndani yako. Kwa hiyo matokeo yake ataona wewe ni mtu mbaya, ataanza kukuona wewe hufai, atakushambulia. Nyie hamjawahi kuona mtu aliyejaa Roho wa Bwana akapanga nyumba mahali kwenye nyumba, halafu baada ya muda wakamfukuza? Au ukashangaa umechukiwa na wapangaji wenzako wote na unajitahidi kujipendekeza kwao lakini hawakupendi. Kwa sababu una kitu ndani ambacho hakikubaliani na kile walichonacho. Kwa hiyo kwa vyovyote kutatokea vita. Kwa hiyo mimi ikatokea hivyo, yule bwana hanipendi. Akatangaza kwamba huyu mtu kuna siku nitamuua. Na akawatangazia watu wengi. Na watu wakawa wananifuata, naambia hebu muulize, umefanya nini huyu mtu wa watu? Mbona anasema atakuua siku moja? Mimi nikamwambia sijamkosea chochote. Akasema kaa naye tu, kama kuna jambo umuombe msamaha. Nikamuita yule bwana, nikamwambia naomba Kama kuna kitu nimekosea. Akaniambia hujanikosea chochote, ila mimi sitaki kukuona, na kama utaendelea kuwepo hapa kazini kuna siku nitakuua. Yaani vile vita sio vya kujificha kwamba atakuua kwa siri, nakwambia kabisa nitakuua. Nimekufanyia ndugu? Ananiambia nakuchukia tu. Kwa nini? Sijui tu. Nikikuona tu nasikia nikuue. Mwekutana na kesi kama hiyo. Kwa hiyo nikienda kazini ananiangalia ananiambia wewe iko siku tu. Kwa hiyo kazi ikaanza kuonekana mbaya, lakini ni mimi na mimi kwenye hema siachi. Kila saa naingia dakika 5, nikitoka nikimwona naambia hata ungesali mimi nitakuua. Siku moja akachukua nyundo, zile nyundo kubwa zile za kupasua mawe. Nikiwa nimeinama akaja na ile nyundo anataka kuishusha kwenye kichwa. Kwa hiyo watu wakamkamata. Sasa mimi nashtuka, watu wameshikana naye akiwa ameshika ile nyundo. Yaani ana hasira, anasema lazima nimuue. Watu wakamkamata wakamnyang'anya ile nyundo. Anahema kwa hasira kabisa kwamba alidhamiria kunipiga nyundo. Watu wengine wanaua alafu hawajui kwa nini wameua. Nikaona sasa hii imeshakuwa ni kazi kubwa. Sasa nikamwambia Roho wa Bwana uko wapi mpaka nataka kuuawa na nyundo? Wakati mimi kila siku nakuita unilinde. Naomba utoe suluhisho. Ni amua kati yangu mimi na mtu huyu. Unajua nini kilitokea? Akaja mtu mmoja ambaye Roho wa Bwana alisema naye, akamwambia kamwambie mtumishi wangu aliyeko mahali fulani afunge siku 3, alafu mimi nitafanya kitu ambacho hajaamini macho yake. Yule mtu akaja akaniambia wewe ndio unaitwa fulani, Roho wa Mungu ameniambia nije nikwambie hivi, fanya maombi ya siku 3. Hayo maombi, katika hayo maombi mfukuze huyo mtu kabisa, mfukuze kazini. Mfukuze. Kwa hiyo anza maombi ya kumtimua kabisa atoke kazini. Kwa hiyo nikaingia maombi ya siku 3 na mfukuza kazi sasa. Fukuza, fukuza. Kila baada ya muda naingia kwenye hema ni kumfukuza, ondoka. Ilipofika siku ya 3, ya 4, yule bwana akaja kazini asubuhi na alifukuzwa kazi kweli. Alipokuja kazini, Bwana asifiwe. Ukiwa na roho wa Bwana ni nzuri, lakini usiende ukamaliza watu huko kazini sasa. Maana kuna watu watatimua hapo, maana huko kazini kuna maruerue kibao. Bwana asifiwe. Sasa ilipofika siku ya 3, yule bwana akaja kazini na alikuja asubuhi sana. Alipokuja akakuta tairi, kulikuwa na tairi mpya ya gari kwa imenunuliwa, kwa hiyo ikawekwa pale, haikuwekwa store, ikawekwa nje. Alipoikuta akashawishika kuiba ile tairi. Kwa hiyo akaichukua. Mimi saa hizo sijafika kazini. Alafu akairusha nje ya ukuta wa fence ili akizunguka akaichukue. Alipoitupa kumbe kuna askari anapita, polisi. Kwa hiyo polisi alipoona tairi mpya imerushwa akajua kwa vyovyote vile huyu aliyerusha lazima atatoka kuja kuichukua. Na hii ni taasisi ya umma, kwa hiyo ni mwizi. Kwa hiyo yule polisi akajificha. Kwa yule bwana alipotoka nje, alipoichukua tu ile tairi anaambiwa uko chini ya ulinzi. Akakamatwa na tairi ile asubuhi. Mimi nakuja kazini naambiwa mwenzako amebebeshwa tairi kapelekwa polisi. Ni siku ya 4 baada ya maombi ya siku 3. Na mimi nikasema kama aishivyo Bwana harudi. Nikasema nafunga milango yote ya kurudi, yani hurudi tena wewe. Alipofika polisi akaitwa mwajiri, afisa mwajiri, kwamba bwana tumemshika mtu ameiba tairi kwenye kampuni yako, njoo uamue tumwachie au tumshtaki, tumfungulie mashtaka. Alipofika mwajiri pale akamwambia, bwana, mimi sitaki kukufunga, ila chagua kuacha kazi. Ukitaka kurudi kazini na kushtaki ufungwe. Ukisema unaacha kazi na kusamehe. Yule bwana akafikiria kuliko nifungwe afadhali niache kazi. Akamwambia bosi, mimi naomba niache kazi msinifunge. Akamwambia basi acha kazi kuanzia leo, hatukutaki kazini, wewe ni mwizi, nenda nyumbani. Ndio ilikuwa mwisho wa yule bwana, hakuja tena kazini. Bwana asifiwe. Kwa nini? Tumepewa mamlaka juu ya kila ufalme. Amen. Roho wa Bwana anatoa utatuzi. Yule mtu akaondoka. Baada ya hapo amani ikawepo kazini. Sikutaka kushuhudia sana hili kwa sababu kuna wengine wana mateso huko wasije wanataka kumaliza watu. Bwana asifiwe.
Lakini kimsingi Roho wa Bwana aliwaweka watu kwenye uongozi. Amen. Ukisoma mstari wa 27, Biblia inasema mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yaani kuna watu ambao walikuwa hawapo kwenye lile kundi la watu 70, lakini nao wenyewe walijazwa. Kwa hiyo mtu mmoja akaenda kutoa habari kwa Musa kwamba hawa walikuwa hawako kambini lakini wamejazwa. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Mungu Musa tangu ujana wake akajibu akasema, E Bwana Mungu wangu, wakataze hawa wanaonena kwa lugha, wakataze wanaotabiri. Musa akamwambia, je, umekuwa na uwivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Huyu ndio mtu pekee ambaye alianza kutabiri juu ya watu wote kupokea roho wa Bwana. Maana alisema laiti Bwana angewajaza watu wote roho yake, yaani kazi ingekuwaje rahisi. Jamani, yaani kama watu, mwana Musa angejaribu angesema, yaani kama watu wote mkutano wao angejazwa, safari ya kwenda Kanaani ingekuwa rahisi tu. Lakini kwa sababu wengine hawajajazwa inakuwa shida. Maandiko anasema kisha Musa akaenda akaingia kambini, yeye na wale wazee wa Israeli. Ameshapata watu wanaofaa kumsaidia tayari baada ya kujazwa tu na Roho Mtakatifu. Ukisoma Samueli 10, Samueli 10, Samueli wa kwanza 10, mstari wa kwanza, alafu tunaruka tunaenda wa 5 hadi wa 7, alafu wa 9 hadi wa 12. Muda unakimbizana. Biblia inasema ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nawe uwamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao? Kisha itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Huyu ni Sauli. Sauli anatiwa mafuta. Kutiwa mafuta zamani ilikuwa ni alama ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Ndio maana kwenye Agano Jipya linasema kwamba tumepakwa mafuta na yeye aliye mkuu kuliko wakuu wote. Maana tulipojazwa Roho Mtakatifu tumepakwa mafuta. Tunaposema mtu ana upako, ana anointing, maana yake ni mtu aliyepakwa mafuta na Bwana. Na zamani mtu ukipakwa mafuta unaitwa Masihi wa Bwana. Bwana asifiwe. Agano Jipya tumepewa kitu ambacho zamani ilikuwa mtu wa kawaida huwezi kupewa. Lazima Mungu awe amekuweka kwenye nafasi kubwa sana. Sauli anapakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, lakini Roho Mtakatifu anakuja juu yake kwa sababu tu ni mtu mkubwa, wengine wote hawana. Kwa hiyo hapa anasema Bwana amekutia mafuta ili uwe mkuu juu ya watu wa Israeli. Kwa hiyo tunaposema habari ya Roho Mtakatifu, unainuliwa, unakuwa mkuu juu ya watu. Na hata tunapoelekea mbele kwenye somo letu, tutagundua sasa kwamba katika Agano Jipya Mungu amekusudia nini, tufanye nini na kwa nini tunajazwa na Roho Mtakatifu wote. Utagundua kuna huduma kubwa sana katikati ya watu wa kanisa la Agano Jipya, japokuwa wenyewe hawajitambui. Na huko ndiko tutakakoelekea kujua kwa nini tunajazwa, Mungu anataka tufanye nini, na tunataka baada ya kujazwa tuanze kufanya ile ambalo ni kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatujazwi tu, tunajazwa kwa sababu Mungu anataka kututumia. Wazee wetu walijazwa kwa sababu Mungu alitaka kuwatumia. Hautapokea Roho Mtakatifu ukae naye tu ule ugali ushibe ulale. Hapana. Roho Mtakatifu anakuja kwako ili makusudi ya Mungu ya uumbaji. Kabla hujatokea duniani, Mungu alishakusudia kwamba kuna kitu kinakuleta duniani. Kwa hiyo ukijazwa ndio yale makusudi yanatimia, kwa sababu Mungu anakuwa katikati ya maisha yako. Baada ya hayo, ule mstari wa 5, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na taji na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, Roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Yaani ule Roho wa Bwana akishakuja juu yako tu, ukiona umetabiri, ukiona umenena kwa lugha, Biblia inasema nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Na hii watu wengi waliojazwa na Roho Mtakatifu huwa hawajui siri hii, kwamba baada ya kupokea Roho Mtakatifu ndani yako wewe ni mtu mwingine kabisa. Na usipojua, maana yake utabaki ukiishi vile vile. Ukimchukua kuku Ukamfunga kamba, ukamwacha mahali kutwa nzima akiwa amefungwa kamba, kila akifanya hivi anakuta amefungwa, kila akifanya hivi, halafu ukaja ukamfungua, kafanya majaribio. Unajua haondokagi, kwa sababu yeye anaamini tu kwamba bado amefungwa, mpaka umfukuze tena. Saa nyingine unaweza kumfukuza akaenda hatua mbili alafu anasimama hivi, ukampeleka tena hatua mbili alafu akasimama hivi hivi, mpaka umchukue labda hivi umrushe hivi, ndio anasema ha, kumbe niko huru. Watu wengi wanapojazwa na Roho Mtakatifu wanafikiri wako vile vile, na ukifikiri uko vile vile, maana yake utaendekeza zile za vifungo, tabia zile zile za kutokuweza, tabia zile zile za kukosa ufahamu na maarifa. Unatakiwa ukishajazwa uanze kujiweka kwenye nafasi nyingine tofauti, na utambue na uanze kuishi maisha tofauti, uanze kufanya mazoezi ya hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa mpya. Kufanya mazoezi ni kuanza kuact vitu ambavyo ulikuwa huwezi. Anza kuomba kwa namna ambayo ulikuwa huwezi kuomba. Anza kusoma Biblia kwa namna ambayo ulikuwa huwezi kusoma Biblia. Anza kuwashuhudia watu ili ile nguvu, ule uungu ujifunue. Kama utakaa tu kama ulivyokaa zamani, ule uungu hautakaa ujifunue. Yule Roho wa Bwana hataweza kufanya chochote katikati yako. Lazima ukishajazwa tu uingie kazini. Utaanza kuona sasa madhihirisho, utaanza kuona nguvu, utaanza kuona ufunuo, utaanza kuona vitu vinatokea. Ukikaa tu inakuwa ni kama vile kabla hujajazwa. Roho wa Bwana atakaa na wewe, mwisho anaondoka, unapoa tena unarudi pale pale. Sisi tulipojazwa Roho Mtakatifu tulifundishwa, ukijazwa leo, kesho anza kwenda kuombea watu. Kesho nenda kapambane na mapepo. Kesho nenda kashuhudie. Kesho toka nje, wape watu tax, waanze kuambia watu Yesu anaokoa. Kesho nenda bandika mikono, hata ukikuta mtu anaumwa nini, ombea. Tulipofanya hivi tukaanza kuona nguvu za Mungu, tukaanza kuona dhihirisho, tukaanza kuona Mungu anaanza kusema katikati yetu. Bwana asifiwe. Tukaanza kuona uungu unajifunua. Nakumbuka wakati fulani nikaenda, wakati jaa Roho, natembea barabarani na nini, kwa sababu nilikuwa nakwambia mimi nilikuwa nampa muda mfupi mfupi. Siku hiyo nimefungua kibiashara changu. Sasa naenda kufungasha. Nikachukua fedha zangu nikatia kwenye mifuko, mifuko imejaa hela. Nikaenda kwenda kufungasha. Huku namwambia Roho Mtakatifu, wewe ni rafiki yangu. Najua unanisaidia, najua unanitetea, najua unanipigania, najua hutaniacha. Nikaenda nikakuta wale watu wanaocheza cheusi chekundu, vijana wanaokaaga huko mjini huko, unakuta wamekusanya watu wanafanya fanya vimiujiza miujiza. Na mimi nikavutiwa kwa sababu kwa watu, na mimi nikaenda nikachungulia kwamba hivi hapa kuna nini? Kumbe pana wezi. Kwa hiyo mimi wakati nimekaa pale naangalia vile vitu wanavyofanya, wanagonga vile vikopo, da, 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 wanakoroga koroga wanagonga, mimi nimekodoa macho hivi. Mmoja akaja akafungua mfuko akatoa burungutu lote. Yaani hela yote ya kufungashia. Sasa nilikuwa nimeifunga na rubber band, akatoa kama ilivyo. Na ndio karibu mtaji wote, maana mimi nilikuwa nafungasha mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo mimi hela imeenda, sijui bado mimi naangalia vile vikopo vinafanya goro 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 goro. Nikasikia sauti inaniambia umeibiwa. Roho wa Bwana yuko kazi, ananiambia umeibiwa. Kilichokufanya usimame hapo umeibiwa. Nafanya hivi, mfuko ni mitupu, haina kitu. Sasa nikasema Roho Mtakatifu, naomba tu nirudishiwe hela zangu. Roho wa Bwana nisaidie nirudishiwe hela zangu. Sasa hivi kweli mtu anakuibia hela atarudisha kweli? Nirudishie. Sasa ile nimekaa pale, sikuondoa hata mguu. Naambia Bwana zirudi. Nisamee kabisa, sikupaswa kusimama hapa, kusanyiko la waovu hili. Unajua aliaje? Akaniambia, geuka nyuma, atakaye kutazama huyo ndo kakuibia. Huyo atakaye kutazama tu, huyo ndo kakuibia. Kwa hiyo nikageuka nyuma hivi. Nilipogeuka nyuma hivi, watu wote walikuwa wanaangalia kule kunakochezeshwa. Kwa hiyo wakati nimegeuka nikaangalia tu nyuma, nikaangalia, nikaona mtu mmoja amefanya. Alipofanya hivi nikamkaba. Nikamwambia Bwana, rudisha hela yangu. Rudisha pesa zangu. Akaniambia hivi, usipige kelele basi. Kwa sababu alihisi nikipiga kelele atapigwa. Akasema usipige kelele. Nikamwambia rudisha. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa zimefungwa vile vile. Akanipa chini chini, akaniambia usiseme basi. Nyamaza. Na mimi nikachukua kimya kimya. Nikaweka mfukoni, nikaondoka. Yaani tunapeana kimya kimya kiroho kiroho tu. Nikasema kumbe Roho wa Mungu kweli anatusaidia. Ningepoteza mtaji wote. Sasa unajua maajabu. Nikaenda nikakutana na Na rafiki zangu fulani ambao walikuwa kwenye maombi, ili uone connection ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu ilikuwa wakati naenda kufungasha, kabla sijaenda kufungasha nipitie kwenye maombi, tulikuwa na maombi ya group, alafu ndio niende kufungasha. Kwa hiyo badala ya kwenda mimi nikapita kwenye na mimi nione duniani kunaendelea nini. Sasa nilipotoka kwa ile hofu, kwanza nimeibiwa alafu zimerudi, moja kwa moja nikaenda kwenye maombi. Nimeingia kwenye maombi, dada mmoja ananiambia, mtumishi wa Bwana, umemwona Bwana alivyo mwaminifu? Nikaambia, mwaminifu wa vipi? Akanambia hivi, wakati hela yako inachomolewa si tuliona. Na wakati unamwambia yule mtu rudisha, sio wewe hata ulisema. Si tulishamwambia rudisha. Ila wewe ulikuwa una kazi ndogo tu kama ya kutoa unabii tu. Na Roho Mtakatifu akutokee tu ili umjue. Maana tuliona ukiibiwa na sisi tukamwambia Bwana, huyu ni mtumishi wako na anakuja kwenye maombi. Tunaomba asiibiwe, hiyo hela yake irudi. Mungu akasema na wewe ndio akakwambia umeibiwa. Kwa hiyo connection yetu sisi na wewe ndio imefanya hela yako imerudi, wala hukuwa mwenyewe. Lakini kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana na wenyewe walikuwa Roho wa Bwana, vinginevyo wangeonaje? Umeshaona? Kulikuwepo na connection kati yangu mimi na wale waombaji, lakini wote tulikuwa tumejazwa Roho Mtakatifu. Fedha rudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna saa Roho Mtakatifu anatuponya na vitu ambavyo hata hatuwezi kuvifanya sisi kwa akili zetu. Mnaweza mkaona maajabu ya Mungu. Mtaji wangu ukarudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa huyu mfalme anaambia utakapokwisha kujazwa umeshageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Yaani Roho Mtakatifu ukishajua tu amekujaza, sasa unavyovifanya Mungu anakuwa yuko pamoja na wewe. Hautakuwa tena yule. Unaanza kufanya vitu sasa, kwa sababu ulikuwa hujazoea kuvifanya, unaanza kufanya vitu ambavyo Mungu anafanya, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Wakristo wengi, watu wengi wanaojazwa Roho Mtakatifu huwa hawafanyi kitu chochote baada ya kujazwa. Na ndio maana mara nyingi Roho Mtakatifu anakaa na kaa, mwisho anaondoka. Lazima utengeneze ushirika naye. Na ndio maana mara nyingi ukiona somo la Roho Mtakatifu, wengi wanaohudhuria kwenye vipindi vya somo la Roho Mtakatifu ni watu wanataka kitu kitokee. Na kama hao watu wanataka kitu kitokee, lazima wamaanishe. Vinginevyo utakuwa unapoteza muda. Maanisha kwenye hii wiki. Bwana asifiwe. Kwamba mpaka wiki hii ishe, nataka nimuone Bwana. Nataka nizione nguvu zake. Nataka nione Roho wa Bwana katika maisha yangu. Nataka nionje kipawa cha mbinguni. Bwana asifiwe. Ukikusudia moyoni mwako inakuwa. Na Roho wa Bwana akishakuja kwako, anza kuact tofauti na ulivyokuwa. Fanya tofauti na ulivyokuwa. Fanya tofauti na ulivyokuwa unaishi. Badilisha hata kuomba kwako sasa. Jenga ushirika wa maombi ya karibu karibu. Usiwe mtu sasa unaishi kama sheria. Usiku usilale mpaka usiku kukacha, maana wewe umeshageuzwa kwa mtu mwingine. Unaamka, unamwambia, hata sio maombi marefu sana, sio lazima, lakini ya vipindi vifupi vifupi. Jifunzeni hayo maombi ya vipindi vifupi vifupi. Dakika 5 unaendelea. Kama una kazi unafanya kazi mahali, dakika 5 unaomba unarudi kazini. Dakika 5 unaomba unarudi kazini. Ile kujenga ile connection yako na Mungu isipotee. Utashangaa ndipo unaanza kuona Roho wa Bwana akianza kujifunua, akianza kusema, akianza kutenda maajabu, akianza kutenda miujiza, akianza kukuelekeza, anakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Haleluya. Nakumbuka siku moja ilikuwa nipate ajali mbaya sana barabarani. Na drive gari usiku. Alafu nilikuwa na bosi mmoja. Mimi nilikuwa naendesha ile gari, alafu bosi amekaa pembeni, na yule bosi alikuwa amekunywa amelewa. Kwa hiyo amelewa hajitambui. Mimi na drive nimefika kwenye roundabout. Roundabout kwa kawaida kisheria dereva ukiwa umefika roundabout unatakiwa wewe unakuwa ndio mwenye, ukishaingia kwenye roundabout unakuwa ndio mwenye haki. Maana yake ukiamua kuzunguka hata round 20 pale, gari zote zinazokuja lazima zisimame zikungojee wewe mpaka utakapomaliza pale. Si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nilishaingia kwenye ule mzunguko. Sasa gari zinazotokea huko na huko, maana yake zinatakiwa kila gari naye kuja isimame. Lakini nilipoingia wakati nazunguka nikaiona gari, ilikuwa usiku, inakuja. Inakuja kwa speed, lakini kisheria maana yake mimi na relax kwa sababu lazima isimame. Lakini Roho wa Bwana akaniambia simama. Niliposimama, kumbe ile gari ilikuwa inafukuzwa na polisi, ilikuwa ya majambazi. Kwa hiyo wenyewe walichokifanya hawakusimama, wao walinyoosha wakakata ile roundabout, ile simezunguka hivi, wao walikuja moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niliposimama, kitendo cha kusimama tu hivi, ile gari ilikata ile roundabout Kulikuwepo na lisanamu fulani limejengwa, ikagonga lile sanamu, ikavuka upande wa pili na haikusimama, ikaenda moja kwa moja. Means kwamba ningeenda hatua moja, lazima angekuja angenivaa, angenizoa mzima mzima. Lakini nilipoambiwa simama, nikasimama wakati sipaswi kusimama. Ile gari ilikuja ikapita moja kwa moja na ikang'oa lile sanamu na ikatokea upande wa pili na ikapotea. Mpaka polisi waje wazunguke, sidhani kama hata waliiona ile gari. Imepotea. Yule bosi na ulevi uliisha. Akaniambia, umejuaje? Maana yeye ndiye angekufa kwa sababu yeye alikuwa upande huu. Labda mimi ningepigwa tu nisingekufa. Yeye ndiye angeondoka dakika. Akaniambia, kweli wewe una Mungu. Tungekufa leo. Nikamwambia mimi nikifa nakufa kwa mpango wa Mungu, sife tu. Lakini kalewa. Kesho yake asubuhi ananiambia sitasahau ile tukio. Maana aliona kizaazaa jinsi sanamu inavyopigwa inavyopaa juu. Lakini kwa nini? Kuna sauti nyingine nje ya sauti za kawaida inaongea. Hilo tukio hilo kwa mtu wa kawaida angeweza akafa hapo hapo. Lakini kwa kuwa kuna Roho wa Bwana anatusaidia udhaifu wetu. Anatuonyesha vitu ambavyo tusingeweza kuviona. Bwana asifiwe. Muda wangu huwa hauruhusu sana. Naona kama muda unakimbia. Nilikuwa nimeacha kipengele kimoja cha kazi moja ya mwisho. Nafikiri hicho labda takiongelea siku ya kesho. Lakini kwa sasa nitaishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa muda wangu hauniruhusu. Mungu akubariki sana. Kesho tutaendelea na tutaona vitu vingi sana, vitu vingi sana ambavyo Roho wa Bwana anavitenda. Hebu simama pale ulipo.